Sharti la kwanza, watu wanasahau walipofanyaje, walipotoka. Ndio maana watu siri za utajiri tunazo, lakini kuambia watu, huwezi kuambia watu mtu yoyote, kwa sababu watu wanabadilika. Watu wanabadilika, kodi zipo. Hakuna mwangalia mtu unamwona kuamini, unamwangalia unamwona huyu hakuamini. Kila mtu anayetoa utajiri, utajiri anautoa Mungu sawa, lakini anapitia watu, anatumia watu. Mungu anatoa utajiri, anatumia watu. Katoliki hawaoni aibu, wanawasha mishumaa madhabahuni, lakini mtumishi wa Mungu ukimfanyia mtu kazi, kazi yake ya mafanikio, ukaambia alete mishumaa. Niki lete mishumaa? Lete mishumaa. Mishumaa. Mwinjilisti aliwahi kuchoma mishumaa madhabahuni pale. Anachukua unachomwambia, anaanza kulinganisha na huduma za watu wengine. Utajiri ni siri. Siri haitaki kujulikana na kila mtu. Ndio maana kuna mengine mimi nayaongea hapa madhabahuni, kuna mengine siyaongei mpaka naingia kaburini. Labda niongee na wewe Jumamosi, tumefanyaje? Tumekaa pale. Kwa sababu sio kwenda viral. Utatisha watu, watu hawaelewi. Ziko kazi nyingine ndani ya Biblia watu walifanya pembezoni mwa bahari. Hapo leo kanisa nakwambia ni uchawi. Unafanyiwa kazi ya mafanikio wake. Nitakuuliza una miaka mingapi? 40. Ambia lete mishumaa 40. Ile mishumaa 40 inafanyaje? Inawashwa, inatakiwa iwake siku 40. Kwa unaona hiyo kitu ni kitu ambayo unatakiwa mchungaji ufanyaje? Unafuatilia. Uache kazi zako, umfuatilie mtu. Unaangalia huu mpango, unaambia hapana, huu huwezi kuwa tajiri kwa huu mpango. Kwamba unafanyaje? Unazila pancha, ndo kazi. Sawa, ni kazi, lakini kwa utajiri hapana. Kwa hiyo wewe kama mtumishi wa Mungu unatakiwa kuwa na knowledge ya kutosha. Yaani unaposikia mtu ni mtu wa Mungu, maana yake huyu ana maarifa zaidi ya rais. Kwamba hata rais akija anataka ushauri kwangu, unaelewa vizuri? Hatakii kupata ushauri wa kibinadamu, anatakiwa apate ushauri akiondoka anasema nimetoka kwa nani? Kwa mtumishi wa Mungu aliye hai, na mashauri niliyoyapata ni mashauri kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Sasa unakuja mchungaji, unafika madhabahuni, unaanza kufundisha physics. Haya. Alafu njoo anza kusupply kwa watu wa magari wote kwa jina lako. Kwa hivi ninavyoongea yuko wapi? Yuko China. Na ni moja ya mtu ninayemtegemea kuwa bilionea kutoka kwenye mikono yangu. Kwa sababu nimemwambia na amefanya na amesafiri na yuko kiwandani. Kwa atakaa miezi miwili kufuatilia hiyo. Lakini alikuja na idea nyingine, nikamwambia hapana, matairi unachelewa. Hii ni kitu inapendwa na ni brandi kubwa. Kwa hiyo mtu lazima aje na idea yake kwa prophet. Baba, mimi hivi nitaiangalia. Ndakwambia hapana, hii utachelewa. Kuuza ndara utachelewa. Tugeuke, tuangalie hapa. Tufanyeje? Na kijana wangu mmoja alitoka, alikuwa anafanya kazi benki Sumbawanga. Akaja, baba niombee hivi na hivi. Nikaambia unataka kufanyaje? Nikuombee ili ubaki kwenye kazi au ufanyaje? Kaambia hapo huwezi kutajirika. Nimeona 21 rich, huwezi hapo kutajirika. Tufanyeje? Nikaambia fungua kampuni ya kukopesha. Wewe si benka, fungua kampuni ya kukopesha. Ukishafungua kampuni ya kukopesha niambie. Akafungua kampuni kubwa ya kukopesha. Nikamwambia haya. Leo kampuni yake sasa hivi yupo mkoa wa pili. Sasa hivi yuko Morogoro. Nataka aende Arusha, aende nimemwambia utazunguka nchi kwa sababu duniani hapa wanaotaka kukopa ni wengi kulikoni wanaotaka kukopesha. Ila angebaki benki angekuwa anapokea mshahara. Ili uwe tajiri lazima uwe na project kubwa.
Hata kama haijatokea, ila iwepo kwenye kichwa kubwa. Na waza hivi, ni daktari, unataka kuwa tajiri daktari, lazima uwe na wazo ya kuwa na hospitali yako. Sio unataka uwe tajiri kuwa daktari tu. Huwezi kuwa tajiri kuwa daktari tu. Utakuwa na mshahara tu wa daktari na gari na nyumba basi na heshima ni daktari. Lakini ukitaka kuwa tajiri na daktari, lazima uwe na mawazo nje ya kazi unayoifanya. Kiwango cha chini. Mtu amekaa miaka 99 kaka. Mtu amefikisha mpaka miaka 100 hana mtoto. Lakini Mungu anamwambia utapata mtoto, anasema sawa, anasubiri. Tupo kwenye dunia ambayo wachungaji subira hatuna na tunaowaongoza subira hawana. Kwa hiyo imeamua tuwape matumaini ya uongo kwamba naliona gari nyumbani kwako, naiona nyumba nyumbani kwako, naona mume anakuja. Yaani tunashindwa kuwaambia kwamba utajiri ni process. Ni kama mimba ndani ya tumbo. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili kiumbe kinabadilika, mwezi wa tatu kiumbe kinabadilika, mwezi wa nne. Usifikiri mtoto anakuwa puu mtoto, no. Linaanza donge la nyama. Donge la nyama ndani ya tumbo, donge la nyama. Kwanza yanaanza maji machafu. Hayo maji machafu yanakwenda yanabadilika day by day, linabadilika linakuwa donge la nyama. Donge la nyama linaanza kujiunda taratibu, linakwenda taratibu, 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 mpaka unakuta kiumbe kimekaa hivi. Baadaye unaanza kuona komwe, unaanza kuona bichwa kubwa, kasongo, ndo unamwona mtoto sasa ndo anaanza kuumbika, amejikunja mpaka anakuja kuwa mtoto mkubwa, anaonekana macho, pua, vinaanza taratibu. Kwa lugha nyepesi, wakwepe watu wakubwa kama una kitu cha kuambia. Wakwepe. Unataka kuambia nini? Ni sasa unakuja kwa prophet, unataka kumwambia nini? Mtu anafika pale anakuambia, cha kukwambia hata sina. Baba, nimekaa tu nyumbani nikajisikia uvivu kulala, nikasema nije nikuone. Niko hapa. Mimi ni dalali. Nilimwambia dalali mmoja. Kaambia njoo mwanangu, akaja. Kaambia sikiliza. Huwezi kuwa dalali mpaka uzee. Kuwa dalali kwa muda, kuwa dalali mwenye akili. Nifanyeje baba? Nikamwambia piga, nitakuombea upige kazi moja. Ukipiga hiyo kazi moja, ukipiga hiyo kazi moja, nenda njia ya Bagamoyo, katafute shamba, sio kiwanja, shamba. Likatekate hilo shamba, viwanja na barabara zenye kupita gari hizi mbili. Acha tamaa. Make sure gari mbili zinapita. Moja inafanyaje? Inakwenda, nyingine inafanya inarudi. Ichore hiyo ramani, mtafute mtu wa ramani akuchoree huo mji vizuri. Alafu ukifanya hivyo niambie. Nifanyaje baba? Nikamwambia akalete mbuzi. Akaleta mbuzi wa idadi niliyomwambia. Tukachinja. Kulikuwa na jengo pale njia ya Nyerere Road kwa Nyerere Road kwa mbele pale anapojaa maji kabla kukata njia ya kwenda Masaki. Kuna jengo lilikuwa nyuma pale, akapiga bilioni hizi mbili, akapata yeye bilioni 1. Akaja hapa akaniambia baba hela hizi. Nikamwambia sawa. Toa fungu la 10, akatoa fungu la 10. Akaenda kuchukua eneo. Akafanya kama alivyofanya. Nikamwambia umeshafanya eh? Akanitumia clip. Nitumia miezi hii mitatu kuliandaa kila kitu. Nikamwambia usiuze chochote, kaa kimya. Akakaa kimya. Akakaa kimya miaka miwili. Akanipigia simu baba, akaambia kaa kimya. Wewe endelea na udalali. Sahau. Shida ni kwamba una roho ndogo, ukipata hela yani shida. Mungu akusaidie kuanzia leo.
Amen.
Hebu kuna vitu vingine fanya kama umesahau hivi.
Ehe.
Leo angalia magorofa, angalia mji ulivyozunguka hapa. Kwa kuna maeneo hayawezi kufunguliwa kwa sababu kuna wafalme wa hayo maeneo wamefanyaje? Wameyafunga ili yasiendelee. Kwa sasa hivi kila mmoja anasubiri jamaa afanyaje? Aseme tu jamani vinauzwa, watu wavamie. Hela anayokwenda kupiga hapo, yeye ndo anajua na Mungu wake. Kwa mtoto wa kiroho anapokuja, anakupa idea yake. Baba, mimi nafanya kazi hii. Wewe kama baba wa kiroho lazima uangalie hiki anachotaka nimuombee kitamfanikisha, au mimi kama mtumishi wa Mungu, Roho wa Mungu anifunulie kwa upana. Kwa lugha hiyo, mtumishi wa Mungu unatakiwa kuwa na akili sawa, ambayo sio akili ya kibinadamu, akili ya kinini? Ya kimungu, itakayowawezesha watu wote unaowaongoza kufanyaje? Kupata msaada kutoka kwako. Makofi kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Lazima ujitenge na familia ya kimawazo. Ili uwe tajiri lazima ufanyeje? Ujitenge na familia kimawazo. Yaani ukikaa nao pale wanapoongea, nikwambie kitu, yani nakwambia hii nyumba tutafia hapa hapa wote. Wewe anza kujitenga. Kumbe kuna kufia hapa hapa wote. Unaanza kujitenga kimawazo, unaanza kutafuta mji wako. Na ondoka nyumbani mapema, ondoka. Acha kukaa nyumbani, maisha yenyewe muda mchache. Toka, nenda akajitegemee huko, nenda akakomae, nenda kajue luku inanunuliwaje, nenda kajue maji nenda. Unakaa nyumbani wewe mpaka unataka kuzeekea. Hayo ni maisha ya Waarabu na wao wanasapotianaga. Sisi ni Waswahili, hatuwezi kusapotiana. Kwa hiyo sio sifa kukaa nyumbani. Sio sifa. Unapishana na dada zako, sio sifa. Naona mama anapika, unaenda kukaa na baba na mama na una ndevu nyingi, sio sifa. Mzee anajua hapa nalimsukule, sio sifa. Kila siku unagombana na dada yako ndani, sio sifa. Unakwangua makoko. Una miaka 40, unaenda kumwambia baba, naomba hela nini ya wembe nitoe ndevu. Miaka 40. Si ukachukue kisu ujikwangue, una akili wewe? Wewe ni mkubwa tayari. Kuna urithi hakuna, sitaki kujua. Nataka kujua nini Mungu alichopanga. Yaani unakuta vijana ume liko tu linamlaumu baba yake. Baba mpaka anastaafu, baba pension amepokea pension, hajanipa chochote. Uliambiwa duniani hapa baba yupo kwa ajili ya kukugawia sehemu ya pension yake. Toa hayo mawazo. Akikupa hiyo ni neema, ameamua. Ulipewa matiti na mzazi wako, mshukuru. Yanatosha, alikulea, mshukuru. Usilaumu masikini wa kwenu. Si una macho wewe, si una miguu, si una mikono, si una nguvu. Pambana katika maisha.
Yeah.
Washa taa ya nyumbani kwenu.
Yes.
Waangalie watu kwenye familia ambao walikuwa wanawalaumu watu kwenye familia, maisha yao yakoje? Hayabadiliki. Ba mdogo kaja, ba mkubwa kaja huyo, kaja huyo. Watu wanakujua kwa malalamiko. Watu wanakujua kwa malalamishi. Dogo mmoja alikuwa Magomeni pale kapanga nyumba ya familia, wanaishi nyumba ya familia, sorry. Nyumba ya familia wako 24. Magomvi, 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 magomvi. Akaniona Instagram, akaja akaanza kunielezea matatizo pale, unajua pale ile nyumba mimi ndo mtoto ambaye ni mtoto wa kipekee, unajua wale wengine ni watoto wa nje. Nikamwambia kwanza usiniambie hilo neno. Hakuna mtoto wa nje. Hakuna mtoto wa nje ya ndoa, hakuna. Mtoto ni mtoto. Mtoto wa nje ya ndoa, wakati baba yako anafanya hilo tendo, wewe ulikuwa naye? Unajuaje kuna mtoto wa nje? Watoto wote ni wa ndani. Ibrahimu alizaa na Sara, baadaye akazaa na Hajiri mjakazi. Nini kilitokea? Mungu alisemaje? Hamwezi kuishi nyumba moja wanawake wawili mnaolala na mwanaume huyu mmoja, mtauana. Ondoka, ila nenda huko, nitakubariki huko. Kwa hiyo hata huyo mtoto unayemwita mtoto wa nje, naye ana nini? Ana baraka yake kwa Mungu wake.